Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, hii ni halqa ya 22. Tutazungumzia kuhusu masuala yanayohusu geography, ardhi, bahari na mengineyo. Kwanza tuanze na hili neno geography. Kwa Kiarabu inaandikwa kama hivyo unavyoona hapo, aljiografia, aljiografia. Mfano, aljiografia kanat almaddata almufaddalata indi, aljiografia kanat almadda almufaddala indi, ndiyo mada ambayo ilikuwa bora kwangu. Tuje katika majina ya maeneo. Aljabal, aljabal mlima. Mithal, hal ta'lam atwala jabalin fil alam? Hal ta'lam atwala jabalin fil alam? Taban, mlima mkubwa duniani ni Everest ambao upo nchini China. Attal, attal, attal ni kama jabali, lakini tofauti yake kwamba ukisema aljabal inakuwa ni kubwa zaidi, ni mlima ambao ni muinuko mkubwa, lakini attal inakuwa ni muinuko mdogo tayari, ni kama muinuko fulani, sio mlima, haufikii kuitwa mlima, unaweza ukaita muinuko mdogo tu. Kwa mfano, mandharu hadha albaiti fawqa at-tal jadhab, mandharu hadha albaiti fawqa at-tal jadhab. Jadhab maana yake ni yenye kuvutia, na kama tunavyoona hapo atal muinuko wake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo atal ikiwa ni muinuko mdogo tu unasema atal, ni kama kijibonde unasema atal, la kama ni mlima kamili unasema aljabal. As-sahl, as-sahl ni kinyume cha aljabal. Aljabal ni mlima, as-sahl ni ardhi tambarare ama ukanda, unaweza ukasema ukanda ama ardhi tambarare, na wingi wake as-suhul, as-suhul, as-suhul. Tanmu ziraatu fi suhuli al-khisba, tanmu ziraatu fi suhuli al-khisba. As-suhul tumesema ndio wingi, al-khisba yenye rutuba, kilimo kinakuwa katika tambarare zenye rutuba. Kwa hiyo hapa tuna maneno matatu yote yameishiwa na lam: aljabal mlima, attal muinuko mdogo, as-sahl ardhi tambarare. Kuna alwadi. Alwadi ni kibonde, ni sehemu ambayo imeshuka chini, imezungukwa na milima na majabali, halafu ipo chini kabisa kiasi ambacho mvua ikinyesha maji hubakia pale, ikiwa ni ardhi ngumu, maji na haendi chini, maji yote hukusanyika pale chini, hushuka katika majabali na kukusanyika pale chini na kuweza kusababisha hatari. Kwa hiyo inaitwa alwadi. Takthuru alwudyan fi al-aradhi aljabaliya, takthuru alwudyan fi al-aradhi aljabaliya. Alwudyan ni wingi, ni jamaa, alwadi ndo mufradi. As-sahara, as-sahara, as-sahara ndio jangwa. Hal sami'ta yawman 'an as-sahara al-kubra? Hal sami'ta yawman 'an as-sahara al-kubra? As-sahara al-kubra ndiyo jangwa kubwa zaidi, ndiyo jangwa kubwa zaidi duniani baada ya jangwa la Antarctica. Jangwa la Antarctica halikaliwi na watu, ni bara ambalo halikaliwi na watu. Tukizungumzia mabara ambayo yanakaliwa na watu, basi hili jangwa ambalo linaitwa As-Sahara al-Kubra ndiyo jangwa kubwa zaidi ambalo lipo barani Afrika, na jangwa hili halipo nchi moja, limeingia katika nchi 10. Lipo Libya, lipo Algeria, lipo mpaka Misri, Sudani, Mali, Niger, lipo nchi nyingi. Kwa hiyo ndio jangwa kubwa zaidi katika mabara sita, ukiachilia mbali na bara la Antarctica ambalo halikaliwi na watu kabisa. Ashallalat, ashallalat, ashallalat. Riyadatu alqafz min ashallalat khatirun lilghaya. Riyadatu alqafz min ashallalat khatirun lilghaya. Alqafz ndio kuruka, riyadatu alqafz mchezo wa kuruka. Azilzal, azilzal, azilzal mtetemeko wa ardhi. Azilzalu yusabbibu karithatan kabira, azilzal yusabbibu karithatan kabira. Alqarra wingi wake alqarat, alqarat, na tutayataja hapa: Asia, Afrika, Uropa, Amerika aljanubia, Amerika alshamaliya, Australia, alqara alqutbiya aljanubia. Katika upande wa bahari, sote tunajua kwamba bahari inaitwa albahr, ni neno la Kiarabu hili albahr, albahr.
Lakini pia kuna neno jingine ambalo ni rasmi pia linatumika, almuhit, ni bahari kubwa. Tofauti baina ya albahr na almuhit ni kwamba almuhit inakuwa ni bahari kubwa zaidi yenye kina kirefu tayari. Kwa hiyo unapotaka kusema bahari ya Hindi husemi albahru alhindi, unasema almuhitul hindi, almuhitul hindi, bahari ya Hindi. Hutumii neno albahr, unatumia neno almuhit kwa sababu bahari ya Hindi ni bahari kubwa yenye kina kirefu, imeingia barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Hali kadhalika unapotaka kusema bahari ya Pacific unasema almuhitul hadi, almuhitul hadi, na bahari nyingine zote kubwa unatumia neno almuhit. An-nahr, an-nahr ni mto, na miongoni mwa mito maarufu zaidi duniani ni Nahrun Nil, mto Nile ambao upo Misri, umefika mpaka Sudani na umeingia kidogo katika nchi ya Uganda. Ziwa linaitwa buhaira, buhaira, buhaira. Kwa mfano tunasema taqa'u buhairatu Victoria fi sharqi Afriqiya, taqa'u buhairatu Victoria fi sharqi Afriqiya. Ukitaka kusema nchi unasemaje? Unasema alwatan. Alwatan ni nchi. Ukitaka kusema taifa unasema ad-daula. Ad-daula ni taifa. Tayari yanakaribiana maana haya maneno mawili. Kwa mfano ad-daula al-britaniya mutatawwira, ad-daulatu al-britaniya mutatawwira. Britania, Britania ndiyo British, British yani Uingereza. Na al-asima ndiyo mji mkuu, al-asima ndiyo mji mkuu. Mithal, asimatu Oman Masqat, asimatu Oman Masqat. Almadina, almadina inakuja kwa maana mbili. Una uwezo wa kuitafsiri kwa maana ya mji au mjini, mji au mjini. Unaweza ukaitafsiri kwa maana hii au kwa maana ya pili, yategemea na makusudio yako unapokusudia. Na ni ipi tofauti baina ya mji na mjini? Mji ni mkubwa zaidi, mji ni eneo kubwa zaidi, lakini mjini ni sehemu ndogo tu ambayo ina uchangamfu wa biashara na watu wengi. Kwa mfano tunasema Dar es Salaam madinatun ma'rufatun bilkathafati sukaniya. Dar es Salaam madinatun ma'rufatun bilkathafati sukaniya. Dar es Salaam, Dar es Salaam ni mji. Dar es Salaam yote, mkoa wote ule pale ni mji, unaitwa mji, ni mji wa Dar es Salaam. Lakini mjini unaweza ukasema labda ni sehemu maalum tu, kwa mfano Kariakoo, kwa vile ni sehemu ambayo ina biashara na uchangamfu. Ni sawa sawa na kusema kwa kizungu town na city. Town ni mjini, city ni mji, ni mji mzima, na town inakuwa ipo ndani ya city. Alqarya, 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 alqarya. Alhayatu fi alqarya akthar huduan min alhayati fi almadina. Alhayatu fi alqarya akthar huduan min alhayati fi almadina. Mpenzi mtazamaji, jizoeshe kutunga sentensi kama mfumo huu ninaokuonesha mimi wa utungaji wa sentensi, na wewe jifundishe kutunga sentensi ili upate kuzoea kuongea Kiarabu, ili usipate tabu unapotaka kuongea na mtu. Hata kama baadhi ya maneno huyajui maana yake, jaribu kutizama katika dictionary, katika makamusi, hivyo hivyo hatua mpaka unaweza insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.